Fanyika katika Taasisi ya Sanaa ya Utamaduni Bagamoyo TaSUBa tarehe 30 mwezi wa 9 2023. Ndugu mgeni rasmi, mhazini wa Jimbo la Mashariki Kati Tanzania DCT, waandishi wa habari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Bwana Yesu Kristo.
Amina.
Awali ya yote, napenda kutumia fursa hii kumshukuru Mungu kwa kutupatia afya njema na kutuwezesha kukutana hapa kwa ajili ya kutafakari na kusherekea pamoja mahafali ya mwaka wa tatu ulioanza toka Agasti 2022 na kuhitimishwa leo Septemba 30, 2023. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi nimepewa jukumu na wanafunzi wenzangu kukukaribisha wewe kutufanyia mambo muhimu yafuatayo. Moja, kutufungulia rasmi mahafali haya kwa nasaha zako. Mbili, kutusaidia katika kutatua changamoto tuliyokutana nayo katika mafunzo yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, waliopo mbele yako ni wanafunzi wanaomaliza na wanaoendelea katika masomo ya muziki wanaowakilisha jumla ya wanafunzi 56 waliohudhuria mafunzo haya kwa awamu ya 12 toka yaanzishwe rasmi mwaka Julai 2018. Tunapohudhuria mafunzo hapa TaSUBa kwa mwezi mmoja ndio inajulikana kama mwaka mmoja. Hivyo siku ya leo tunapohitimishwa kama mwaka wa tatu inamaanisha tumekamilisha awamu zote tatu. Kwa awamu hii iliyoanza Septemba 4, 2023, mwaka wa kwanza waliohudhuria wako 30, mwaka wa pili 12, mwaka wa tatu 9, mwaka wa nne watatu, mwaka wa tano mmoja na mwaka wa saba mmoja. Mafanikio. Mheshimiwa mgeni rasmi, yafuatayo ni mafanikio tuliyopata katika mafunzo tangu tuanze mafunzo hapa TaSUBa. Moja, tunaweza kusoma na kuandika mziki. Mbili, kufundisha muziki. Tatu, kutunga na kuweka muafaka harmony katika nyimbo. Nne, kuimbisha nyimbo. Tano, kufunga mitambo PA system. Sita, kucheza vyombo mbalimbali kama piano, filimbi, violin na kadhalika. Kujifunza na kuelewa falsafa ya muziki wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Zaidi ya yote, kupitia mafunzo haya ya michezo na kuogelea tumeweza kuongeza marafiki. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na mafanikio hayo hapakosi kuwa na changamoto, na changamoto kubwa ambayo tumekabiliana nayo ni mwitikio mdogo wa watu kuja kwenye mafunzo. Hii inasababisha ada ya mafunzo kushindwa kushuka. Matamanio yetu ni kuona ada inashuka zaidi na itasaidia wanafunzi kumudu kulipa ada kwa wakati, na pia itapelekea wanafunzi wengi kuhudhuria kwa idadi kubwa. Mapendekezo. Mheshimiwa mgeni rasmi, ingawaje tunahitimishwa siku ya leo, bado tunayo nafasi ya kutaka kurudi tena kwa ajili ya kuongeza maarifa, na hii ni kwa sababu elimu haina mwisho, na ndio maana kuna baadhi ya wanafunzi wapo hapa ambapo wamerudi kwa awamu ya 4, ya 5 na kuendelea. Hivyo bado tunaomba uongozi wa chuo uone jinsi ya kupunguza ada zaidi kwa wale ambao wanarudi tena baada ya kumaliza awamu zote tatu. Hii itasaidia wanafunzi wengi zaidi kuja kwa ajili ya mafunzo haya na ikiwezekana na sisi turudi tena kujiimarisha na mafunzo haya. Katika ngazi ya kanisa ya jimbo kuu na majimbo yasaidie kuweka kipaumbele kwa kutangaza na kuhamasisha watu wengine kuhudhuria zaidi mafunzo haya. Ikiwezekana kila kanisa lilete wanafunzi wasiopungua wawili kwa kila awamu. Idadi itakapoongezeka itapelekea ada kushuka zaidi. Shukrani. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa namna ya kipekee tunapenda kukushukuru na kuwapongeza sana walimu wetu kwa jitihada walizozifanya kuhakikisha kwamba tunakamilisha kwa uweledi mafunzo haya na kutupatia vitu zaidi kupitia magrupu ya WhatsApp haswa kwa awamu hii tunayohitimishwa. Hitimisho. Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla sijahitimisha, naomba kuchukua nafasi hii kukushukuru tena wewe na meza kuu kwa kutenga muda wa kuja kushiriki nasi. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kusema hayo, napenda kukukaribisha utufungulie mahafali haya na kuweza kutoa nasaha zako kwa umma kupitia hadhira hii.
Karibu sana na tuko tayari kukusikiliza. Risala hii imeandaliwa na wanafunzi wa mwaka wa tatu na kusomwa kwenu na Rafiki Idi Kindoli akishirikiana na Mchungaji Kumba Kihiri Kihiri.
Amen.